Je, umekuwa ukijiuliza ni wapi utapata matairi imara na ya uhakika kwa gari yako na pia kwa bei nafuu? Basi nikufahamishe tu, Boto Tiles ndiyo suluhisho lako, kwa sababu ulimwenguni kote 90% ya matairi yote yanayotengenezwa huweza kutembelewa kwa kilomita 70,000. Ila teknolojia ya kisasa iliyotumika kutengeneza matairi ya Boto Tiles ambayo yatakuwezesha kutembelea kwa zaidi ya kilomita 130,000.
Mpendwa mtazamaji wa Global TV Online, kama unavyoona wasanii wanashuka sasa hivi kwenye ndege, wameshuka kwenye ndege na kuelekea hotelini. Tunamwona GIGY Money, Diamond, Lukamba, watangazaji pia Wasafi pia nao wameweza kuongozana na Diamond kwenye safari nzima ya kuja Arusha kwa ajili ya wameongozana kwa ajili ya show nzima ya Tumewasha Tour ambayo itafanyika Arusha. Mambo ni mengi sana na muda ni mchache, wapenzi watazamaji, kwa hiyo tu just tuwe calm, tuwe active kwa ajili ya show nzima. Diamond Platnumz ni mtu ambaye kila siku ana vitu vipya anavyoweza kufanya wewe bwana ukapata kujua vingi kuhusiana na fashion, na tunaona like amevaa kiatu chenye rangi nyeupe na nyeusi, lakini hoodie yake pia ni nyeupe na ina logo fulani hivi ya weusi. Kibegi chake chenye kiko very simple and very classy. Hii ni Global TV bwana, tutaendelea kujuza. Aje mzee, karibu sana Arusha.
Niambie mambo. Nashukuru sana.
Umewaandalia nini watu wa Arusha?
Performance nzuri, nimewaletea radio yao ambao walikuwa wakitamani kuisikia kwa muda mrefu, imeshafika TV yao, chama lao Wasafi na wasanii wao tofauti tofauti wanawapenda. So mimi namshukuru Mwenyezi Mungu niko hapa. Performance kali, tukutane baadaye kwa sababu tujuane mapema kabla kukutana kesho. Tupeane namba, tupige picha pale next level. Let's party tonight.
Mapokezi ya watu kwa Tanzania na East Africa tumeona ni makubwa sana, tujue nchi za nje, na umetoka kufanya show hivi karibuni. Je, mapokezi nchi za nje yakoje hawa?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, everywhere I go I see love. Watu wananipenda kila sehemu naoenda. Namshukuru Mwenyezi Mungu. So nikipendwa mimi na maana napendwa Tanzania.
Ni kweli.
Nikisifiwa mimi nimesifiwa Tanzania. So namshukuru Mwenyezi Mungu, Tanzania inafanya vizuri kila kona.
Roma ameweza kuachia kitu kwenye ukurasa wake wa Twitter akasema, bwana, wa Tanzania wengi sasa hivi tunafanya show za bure, na tunaona moja ya show ambazo zinafanyika WCB wamejitoa, wako sponsored, wao wanaingiza pesa ndio kweli, lakini wanafanyisha watu, wanaingia watu kwa free show, labda wananunua soda, labda wananunua bando, wanaweza kuingia kwenye show. Je, hii unaizungumzaje kwamba inasema mnashusha thamani ya mziki wa Tanzania kwa wao wakija watafanyaje show kama mshawazoesha watu kuweka wasanii 10 mpaka 20 kwenye jukwaa moja kwa bure?
Kila mwanamuziki ana haki la kuzungumza anachokiona. So lazima uheshimu kauli yake alizozungumza. Ya ndio hivyo. Kwa kila Mtanzania, kila mwanadamu ana haki ya kuongea kitu anachokiona kwa mtazamo wake. Cha muhimu ni kuheshimu kila mtu anachozungumza.
Tutegemee korabo gani kubwa sasa hivi inakuja kutoka kwa Diamond Platnumz na msanii yote wa nje?
Mimi na vyuma na vitu ndani na vinu.
Asante bwana. Hii ni Global TV Online, jina langu ni ROMY JONS. Updates ni nyingi sana na mambo ni mengi sana. Karibu Arusha, na hii ni Arusha Kuchele. Hello Mama Maila. Poa mzima wewe?
Mambo, mimi mzima.
Leo umenyuka.
Of course I'm classy.
You're very classy and cute.
Yeah.
Umejiandaje kwa show ya leo kesho?
Vile vile vijana kila siku yani. Inabidi tu dress code, look good, be beautiful before someone tell you you're beautiful.
Juzi ulivyokuja Mbeya ulisema bwana ulikuwa umechoka. Sema leo kama umekaa kinyamwe sana, kizungu sana.
Tunachoka ila ndo kazi zetu. We eat through this whole movement. So hata uchoke vipi, hapa leo naumwa. If you hear my voice, sound yangu
Yeah, nasikia sauti yako kwa sababu juzi ulikuwa unalia sana.
amna kawaida.
What happened? Nini kinachokuumiza mama?
It's not necessary right now. Let's talk about something else.
Mama Maila, karibu Arusha.
Na asante.
Kama unavyozidi kuona tuko na Lukamba. Lukamba naye ni mmoja wa watu ambao wameweza kushuka hapa airport kwa ajili ya show ya kesho Jumamosi. Mambo vipi mzee?
Eh bwana, poa, vipi?
Good.
Good good.
Unywele fulani hivyo kinyamwe.
Yes, unajua si watu wa bei mbaya yani.
Mtu wa bei mbaya. Kwa hiyo unywele kama bei gani hivi mwanangu?
Milioni.
Milioni. Bwana Lukamba, wewe ni mtu ambaye una wake wawili, lakini tunaona wake zako sasa hivi wanapigana vijembe. Je, hii haikuvunji nguvu ya kufanya kazi ukiwa una perform? Ama unafanya kazi zako za kumchukua Diamond Platnumz?
Mapenzi ni mapenzi, kazi ni kazi. So mimi na concentrate na kazi, concentrate na mapenzi. Kwa hiyo yani haviniasi kitu chochote yani.
Shu, kuna dongo alitupa kwa mke mwenzie. Je, wewe hilo lilichukuliaje?
Kwamba
Aliongea, kuna vitu aliongea bwana, si mwenye mume wake, si vitu gani gani, kama kuna nguo ya ndani tuliiona pia kwenye snap yake.
no comment, siwezi zungumzia hivyo vitu.
Mwambie kitu, mwambie kitu. Tegemea Lukamba kuimba naye tofauti.
No, me I love my work.
I love that. Yani mimi siwezi kufanya vitu vingine zaidi ya kazi yangu.
Karibu Arusha.
Asante sana.
Kama unavyoona bwana, wasanii mbalimbali nao wanazidi kuingia na population ya watu ni kubwa hapa airport, kwa hiyo hatuwezi kuwa very close na hivyo, na ukizingatia kwa nchi za wenzetu it's a pandemic, it's a corona season, na kama ni corona season unaona kama watu wanaotoka nje ya nchi they're wearing mask kwa ajili ya kujiprotect, lakini kwetu sisi Tanzania tunasema no corona, we surviving good, we living good. Hii ni Tanzania, Tanzania yenye amani na upendo na furaha kabisa. Global TV bana, bado tuko na wewe kwa ajili ya kukupa update nzima ya issue nzima inavyokwenda hapa airport mpaka tunapofika pale hotelini, mambo sijui ya sound check na vitu vingi vingi sana vidogo vidogo. This is Global TV, man behind the camera ni perfect, na mimi naitwa Romy Jons ambaye bado nakuletea update hapa airport zinazokufanya wewe bwana upate kimushkeri kidogo cha kujua nini kinaendelea Arusha kwenye show nzima ya Tumewasha Tour. Na mimi nipo hapa kwa ajili yako ya kukuambia nini kinaendelea Arusha, na kama namna hii ninavyokuambia Arusha kuchele, tuko na Romy Jones. Ni aje mzee?
Yeah, kama kanzi wangu.
Good.
Good kabisa.
Umewaka mzee kama unaenda kufanya show.
Bana, shukran sana.
Umejiandaje kwenye show nzima ya Tumewasha hapa Arusha?
Katika jukwaa la Tumewasha Wasafi Media RJ ni mara ya kwanza, watu waangalie. There is something big nimewaandalia. That's it.
Arusha umekuwepo, lakini Mbeya watu walikumisa sana, walitamani Romy Jones wamuone. Je, wewe ilikupa motivation gani kukosa watu wa Mbeya?
Ndio maana nimejitahidi niwepo Arusha kwa hali na mali. Yes, my brother.
Nje ya hizi albamu mpya ambazo umetoa, kuna nyingine ambazo unategemea kutoa hivi karibuni?
Tunaangusha kopo kopo, video video, alafu tutaangalia 2021 tunafanyaje.
Tutegemee Romy Jones nje ya kuwa anapiga back vocals yeye na kusema wote na vionjo vionjo, labda Romy atakuja kuingia studio mwenyewe akaimba nyimbo na tukaisikiliza Watanzania na tukaipokea.
Tuangalie kwa sababu mimi si nipo nyuma ya entertainment, kwa hiyo tutaangalia kitu gani tunaweza tukafanya kote kote, both sides.
So far nyimbo yako na Diamond Platnumz imekupiga hatua kiasi gani kwenye industry ya muziki?
Imenisogeza kwa upande wa Nigeria, kwa upande wa Tanzania pia, lakini kwa sababu ile tulitarget sana Nigeria, kwa ndo imefanya kiufupi album yote imenisaidia kila sehemu. Kuna nyimbo ya South Africa, kuna nyimbo ya Rwanda, kuna nyimbo ya Kenya, kuna nyimbo ya za hapa. So alhamdulillah.
Wamekupokeaje lakini watu wa nje tofauti na Tanzania? Mapokezi yakoje ndani ya nyimbo zako?
Mapokezi ni siwezi sasa kusema kwa sababu wao ndo wamenipokea, lakini mapokezi mimi naona ni mazuri, namshukuru Mungu sana. Nyimbo zote kama Sexy Mama Nairobi imeshika namba 1 kwa muda mrefu, We Don't Care Rwanda imeshika namba 1 kwa muda mrefu, Too Much imeingia kwenye chati za South Africa. Tunamshukuru Mungu.
Wewe uko karibu sana na Diamond Platnumz na Diamond ametoa nyimbo ya Wa na mmetoka kufanya show. Mapokezi ya Wa nchi nje za nchi yakoje? Ama ni kwa sisi Tanzania ndo tunaona na East Africa?
Wa ni nyimbo ambayo haishabiani na watu wengine. Wa ni bolingo, na ndio maana bolingo ikitoka au taarabu huwa hazishindani na watu wengine. Yes, kwa ile ni nyimbo ambayo hata usifanyie tangazo, usifanyie promotion, lazima iwe kubwa kwa sababu pia ni nyimbo ambayo yupo mtu mkubwa ndani. Yeah.
Nisikuchoshe sana. Natumaini labda umekuja na K Jones hapa au yeye kabaki Dar es Salaam.
Yeye ni mke ambaye anatakiwa kae nyumbani, alee familia na kila kitu.
Kwa hiyo huku tuna mke wa pili ama wewe ni mke one single, ni mwanaume mwanamke mmoja.
Hapana, mimi bado. Of course.
Karibu Arusha.
Cheers.
Arusha kuchele bwana, na kama ninavyokuambia wasanii ni wengi wanakuja. Tumetoka kuongea na Romy Jones na kwa mbali tunamwona mwanadada Zuchu. Zuchu amenyuka, na kwa mbali tunamuona Vanny Boy, Rayvanny, namna hiyo. Hii ni Arusha na mambo ni mengi sana yanayozidi kujili na nakupa update nyingi sana. Man behind the camera perfect anatisha sana kukuletea picha kali ambazo zinaweza kufanya wewe ukasema da, hii picha ilikuwa imepigwa shot ya maana. Hii ni Arusha na hii ni Global TV Online ambapo tunakuletea update nzima za hapa airport na mambo mengine yote. Usikae mbali na sisi kwa sababu sisi tunaendelea kukupa update, tunaweza kukupa wewe habari nyingine kwa Kiswahili. Update ni habari jamani. Tunaendelea kukupa habari ambazo zinaweza kufanya ukajua vitu ambavyo vifahamu. Hey Zuchu, mambo? You good?
Hey, hey, I'm good.
Umependeza. I love your shoes.
Thank you so much. Thank you.
Hizi viatu vimegharimu shilingi ngapi?
Siwezi kutaja gharama ila bei rahisi tu.
Nani alikushauri bwana Zuchu vaa maviatu haya makubwa?
Bei rahisi. Hakuna, trust me, it's just me.
You love your outfit. Umekuwa na, naomba niongee naye kidogo.
I do.
Umekuwa na style tofauti, mara Zuchu avae nguo ya design hii, mara Zuchu afanye hivi. Hivi vitu havikupi changamoto kwenye industry?
No, ndo utofauti wangu. When you talk about me, ili uniongelee mimi inabidi ufikirie mavazi yangu, yani nataka kuwa tofauti tu.
Nataka hivi viatu na mimi nivivae, na vipata wapi?
Vipo madukani vinauzwa.
Tanzania ama nje ya Tanzania?
Tanzania hapa hapa.
Zuchu bwana, kuna mtu anasema he was your ex boyfriend. Unamzungumziaje huyu mtu kwa hapa watu wa Arusha na vibe lao?
I don't know him.
You don't know him. Bwana Zuchu amjui yule mtu ambaye anasema ni boyfriend wake, ni ex boyfriend. Kwa hiyo sisi ni update ya kwetu, tunakwambia kwamba Zuchu doesn't know that person, na sisi tunaendelea kujuza, ila tutamtafuta na sisi tuweze kujua.
Siwezi bana.
Viva ni boy. Ni aje mzee wa karoti mweupe?
What's good? Hatari baba. Hatari, tumechange leo.
Bwana, leo umetua Arusha, unajiandaje na wakazi wa Arusha?
Mi niko tayari, I was born ready. Mi nafikiri watu wasubiri tu, watu wa Arusha, kitu kitakachoenda kufanyika pale uwanjani. So mi nimejipanga vizuri na niko tayari kwa ajili ya kukinukisha Arusha. Yeah.
Karibu Arusha, nisikuchoshe.
Asante sana.
Bwana, kama nilivyokuambia tuna updates nyingi tunazokuletea za wasanii. Kama tunavyomuona Diamond Platnumz ameweza kutua hapa Arusha kwa ajili ya show nzima ya Tumewasha Tour. Na Young Lunya, ni aje mzee?
Shwari ni aje?
Sana.
Mzuka.
Umekaa kinyamwe sana kama unaenda kufanya show au ndo freestyle ya wanao rap sana yani wako kwenye sekta hizo.
Ah, unajua always lazima tuwe clean yani unajua. Yeah, kwa hiyo tunajitahidi na nini, yani always iwe clean unajua. Sio tu kwenye show na nini, kwa hiyo ishakuwa lifestyle sasa hivi. Yeah.
Umetua Arusha, ni mara yako ya ngapi?
Nafikiri ni mara nyingi sana sasa hivi siwezi kukumbuka tena. Nafikiri zaidi imevuka hata mara 5. Kwa hiyo imekuwa mara nyingi sana. Kwa hiyo nashindwa kukumbuka vizuri ni mara ngapi kwa sababu nimekuja sana Arusha.
Kwa vibe la Arusha wewe unalijua kinoma noma.
Yeah, nalijua vizuri sana.
Umeandalia nini wakazi wa Arusha?
Yaani ni show moja ya kibabe ya kizazi sana, na kwa kuwa wimbo wangu wa Fimbo nakuja kuperform kwa mara ya kwanza hapa, kwa hiyo ni kikubwa ni hicho, nataka niione sasa vibe la watu wanavyoipokea Fimbo. Yeah.
Young Lunya tunajua ni Young Lunya. Kwa nini alijiita Mbuzi? Why Mbuzi?
Mbuzi nimetoa kwenye neno GOAT, G-O-A-T, greatest of all time. Kwa hiyo greatest of all time ni GOAT ambao kwa Kiswahili ni mbuzi. Yeah.
Young Lunya ana trend sana Instagram, picha zake zinaunganishwa sana na mtoto wa Irene Uwoya Krish. What's the bonding behind? Kwa nini wanakuunganisha sana? Kwa sababu mnafanana macho ama ni kwa nini wanakuunganisha then they compare you like labda una date na mama yake, labda una kitu ambacho yani mna bond na mama yake. Unaongeleaje hili swala?
Mimi naongelea tu kama entertainment kwa sababu mimi nimeamua kuingia kwenye mziki na kila maisha yangu yote yashakuwa entertainment sasa hivi. Kila ninachokifanya kinafuatiliwa, umeona? Kila kitu ni habari kwangu, yani kinachokifanya ni habari. Kwa hiyo sio mbaya kama wananifananisha na yule mtoto, na ni mtoto Nyamwezi kwanza, dogo mwenyewe handsome boy. Kwa kama wananifananisha na dogo kama yule kinyama tu.
Okay. Je, uko kwenye mahusiano sasa hivi? Mpenzi wako akiona hizi post wewe unaunganishwa na Irene, wanakuzungumzia kama unatembea na Irene Uwoya, anajisikiaje na anakuambiaje?
Anajisikia fresh tu, anaona kwa sababu anajua mimi msanii na amechagua kuwa na mimi, kwa hiyo anaelewa.
Okay. Kuna kipindi tuliona Irene anampost sana mwanae kwamba ana rap, kuna nyimbo alikuwa ana rap. Akasema labda ataingia studio section. Labda ushie kufikiria kwa sababu wewe unakuunganisha na mtoto wake picha zenu, labda ushie kufikiria labda kumnoa yule mtoto uende naye vizuri zaidi kwenye industry.
Mama yake akinipa nafasi ya kunipa dogo kama ana uwezo nikaa naye naweza nikafanya naye kitu.
Hebu ongea na Irene sasa hivi maana najua ataiona hii interview.
Yeah, kwa hiyo ndio hivyo, yani kwamba kama dogo ana uwezo wa kufanya kitu, mimi akinipa nafasi mimi naweza nikamfanyia kitu kizuri tu yule dogo, kwa sababu mimi naweza pia kumwandikia mtu mwingine na nini. Kwa hiyo kama mama yake anaruhusu kwamba okay dogo aingie studio, mimi naingia naye dogo namtolea kitu fresh.
Kwa kuwa umetua basi nisikuchoshe, tukutane baadaye.
Hamna noma, hamna noma.
Karibu sana Arusha. Eh bana, hii ni Global TV Online, jina langu ni ROMY JONS. Wasanii ni wengi kama unavyoona na interview na wasanii wote itakuwa kwa haraka haraka inakuwa ni ngumu, lakini wachache wapo tunaongea nao. Tuko na WHOZU, inaje?
Hotelini. Eh bwana, inakuwaje?
Hivi wewe ni wa Arusha ni wa Moshi?
Mimi ni kote kote. Yani mimi ni wa Arusha na ni wa Moshi.
Hebu ongea na siri.
Sasa Arusha na Moshi si mule mule. Siri nipo home mzee wangu, nitafutie namna.
Wakazi wa Arusha wanasema unawaambiaje?
Baridi.
Umewaandalia nini?
Mimi nikiwa home, nikiwa Arusha nimekuwa niko nyumbani. Kwa hiyo mimi nipo home. Yani, mtu yote akiwa na changamoto, ukiwa na changamoto, ukitaka bebe kali, ukitaka nini ongea na mimi ndo kakaao. Mimi ndo mdogo wao na ni kakaao hapo hapo. Kwa hiyo nipo home. Kwa hata kwenye kujiandaa najiandaa ki home home.
Tuliona umeua sana Mbeya, kipande cha Mbeya. Je, kipande cha Arusha ni zaidi ama ni level zile zile?
So nafikiri tuombe Mungu, Mungu anajua, mambo mengine ni kumwachia Mwenyezi Mungu. Mimi nguvu yangu iko vile vile, energy yangu iko vile vile. Na naamini watu wa Arusha wananipenda, wananikubali kwa sababu wao pia ndio wamenifanya mimi nimefika hapa, nimeanzia home, unajua zile. Kwa home Arusha na Moshi ni the same thing yani. Pua na mdomo. Kwa hiyo mimi nipo home, hawajawahi kuniangusha.
Tumeona kama Wasafi wamekubless sana kufanya show zao kwenye Wasafi Festival. Je, tutegemee una collab na Diamond Platnumz?
Yeah. Collab na Simba nafikiri Plani hizo zipo. Ni Mwenyezi Mungu akijalia mambo akikaa sawa, kwa sababu naye yuko busy sana na ma media manini sio sasa festival inakuja na nini, kwa hiyo yuko busy sana. Mimi pia niko busy pia na mambo ya biashara na nini, msimu wa biashara na huu. Sijaingia studio muda mrefu sana. So ikitokea la kutokea itakuwa sawa tu, itakuwa ni bless.
Tumeona
Umenogewa?
Billnass amepeleka barua ya posa kwa Nandy, na sijajua, lakini kwa yeye according to anasema kwamba barua imepokelewa na tumeona relationship yao ni kidogo imekuwa strong.
Ingia kwenye gari. Hii ni barua yake kweli?
Na wewe
Inawezekana kweli amepeleka barua, ni sawa, ni kitu kizuri, ni kitu mimi na appreciate ni mwanangu, lakini sio kwa barua niliyoona inasambaa mtandaoni.
sijamaliza.
Haizi akawa anaandika barua ile, yule Mnyamwezi mzee wangu.
Sikia sasa WHOZU. Je, tutegemee na wewe kwa mama yetu Tunda utaenda kupeleka barua hivi soon?
Tupo Arusha kwanza.
Sasa si wote wa Arusha, wewe wa Arusha, Tunda vijana generation.
Kwa kwamba Billnass akioa na mimi naoa. Au? Sawa basi, kama generation tutembelee na huko huko generation.
Una mtoto?
Ndio.
Anaitwa nani?
Mtoto.
Sijawahi kuona ukimpost sana WHOZU. Eh bwana, this is Global TV. Kan. Oya MBOSSO ni aje?
Shwari baba, kama kawa.
Gudi. Naona unywele unakuwa. Huu wako ama umeunga huu?
Sana mwanangu. Wa mbuzi, walunya.
Mbuzi. Unya kakukatia unywele amekuwekea.
Hizi za mbuzi hizi kanipa
Tuondoke.
Hao wanapenda sana interview, niambie mwanangu.
Bwana, umetua Arusha. Je, show ya Arusha na Mbeya itakuwa the same ama huku vibe lake litakuwa la juu zaidi?
Huku ni Arusha kwa sababu kuna baridi sana, nafikiri kuna baridi sana kuliko Mbeya. Sina uhakika, lakini kutakuwa na vibe zaidi kuliko kule.
Una bebe tayari ushaiandaa huku?
Si ndio maana nipo na WHOZU. Mimi naomba nimsikilize WHOZU.
Mzee wa connection.
WHOZU, mimi nataka nikusikilize leo tu, unataka tuondoke tufanye.
Hebu WHOZU njoo bwana, njoo bwana.
WHOZU anasema
Kasema umemtafuta MBOSSO anasema umemtafutia tayari bebe huku.
Watatukuta hapa.
Wakati tunajua MBOSSO naye ana familia kule.
Sasa familia ya bebe.
WHOZU.
Familia ya bebe ndio maana familia ya bebe.
Wakwe zake. Wakwe yani.
Wako.
mrudishe maelezo, utanipeperushia vitu.
Familia ya bebe. Wewe mke wako sikwao huku?
Da! WHOZU, mke wangu gani?
Ushasahau tena. Ushasahau tena mtu.
Ah, unaharibu mipango. Bwana, sina bidi tutangulie.
Wake huku kakudanganya tena na huyo. Wewe nao unadanganya kila kitu.
Ah, wewe nayo jiheshimu.
Oya, tutegemee kwa vibe la huku ni kubwa zaidi.
Huku ni noma mwanangu.
Ongea na wana Arusha kwanza.
Bwana Arusha, mimi naitwa King Khan MBOSSO Khan. Siku hizo nataka ni rasta na urasta fulani wa uongo na kweli. Tunawasha kesho 94.5 Wasafi FM Arusha.
Mzee wa folk kashaongea, mimi nitasema nini? Imeisha hiyo. Bwana, hii ni Global TV Online, jina langu ni ROMY JONS, man behind the camera ni Perfect himself. Endelea kuwa na sisi moja kwa moja, usisahau kusubscribe na kuweka notification ring ili uwe wa kwanza kupata updates kwenye kila tunachokipa.
Je, umekuwa ukijiuliza ni wapi utapata matairi imara na ya uhakika kwa gari yako na pia kwa bei nafuu? Basi nikufahamishe tu, Boto Tiles ndiyo suluhisho lako, kwa sababu ulimwenguni kote 90% ya matairi yote yanayotengenezwa huweza kutembelewa kwa kilomita 70,000. Ila teknolojia ya kisasa iliyotumika kutengeneza matairi ya Boto Tiles ambayo yatakuwezesha kutembelea kwa zaidi ya kilomita 130,000 na pia yatakuwezesha kutembelea kwa hali ya hewa ya baridi pamoja na ile ya joto, iwe kwa barabara ya vumbi au ya lami, na hauwezi kupata pancha kwa urahisi. Uimara wa matairi ya Boto utakufanya uendeshe gari lako huku ukiwa unajiamini zaidi. Fika ofisini kwetu mtaa wa Livingstone na Tandamti, Dar es Salaam, Tanzania, au kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu namba 0784 21 22 33 au 0717 44 00 33. Kwa wakazi wa Dar es Salaam tunafanya delivery na mikoani tunatuma popote ulipo. Boto Tiles ni tairi imara na uhakika kwa safari zako.